Zikulaki kwa kuwa wewe ni Mungu na umetukirimia jina linalopita majina mengine yote, ili kwa jina hili tuweze kuokolewa. Baba uketie pa utukufu, tumepata neema kuketi mahali hapa na tumepata neema kusikia neno lako kwa amani. Ninaliombea neno hili liwe na nguvu, naliombea neno hili lidhihirishe uzima ndani ya kila mtu anayesikia mahali hapa, apewe kuamini, apewe kuponyeka na kufunguliwa. Hii ni jioni nyingine kabisa. Asante Baba kwa sababu natuhudumia jioni hii na utamponya kila mtu mwenye haja ya kuponywa. Makutano yote yaliyoingia hapa, wote ninaweka kwako, ukawape neema, ukamsaidie kila mwenye kiu ya kusaidika. Neno likashinde na likafika na Yesu Kristo. Mungu nimeomba na kuamini, amen. Injili ya Mathayo ule mlango wa 23. Injili ya Mathayo mlango wa 23 mstari wa 25, itasoma miwili pale. Injili ya Mathayo mlango wa 23 na mstari 25. Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe chanu na ndani yake Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Asubuhi, kwa wale ambao walikuwepo, tulikuwa tunaendelea na somo la matengenezo. Haleluya. Nikafika mahali nikakwambia, shetani kuna mambo anayoyatumia tena madogo madogo kulishambulia kanisa. Ndio maana kama hatutakuwa makini kwenye makanisa yetu, kila itwapo leo shetani anatunga hila ili kulifanya kanisa lisimwabudu Mungu katika roho na kweli. Nikasema kuna vitu vingi anavyovitumia, lakini kimojawapo mahali nilipofikia ni unafiki. Unafiki ni matokeo ya upofu. Kama macho ndani hayaoni, maana yake yamepofuka macho ya ndani, wimbi la unafiki linakuwa kubwa sana, kwa sababu hofu itaondoka. Kwa kitendo cha kutengeneza unafiki ni kwa sababu macho ya ndani hayaoni, na mtu anaona ni kama vile nikilificha jambo langu hili, na Mungu haoni, kwa atafanya. Ndio maana leo unaweza kuona hata kwenye makanisa mtu anajiingiza, hana hofu, anaimba, anaruka, anashangilia, ukisema kuomba naye anaomba, hajawahi okoka. Anaomba nini? Amefichwa kwenye msitu naitwa unafiki. Hamwogopi Mungu. Siku zote mnafiki anatafuta kuwapendeza watu.
Mzigo alio nao yeye. Watu wanasema nini? Watu wanasema nini? Sio Mungu. Swala la Mungu kwake ni kitu kingine. Yeye anauliza watu. Kwa anajaribu kufanya mambo fulani kwa siri, akiuliza watu wananiona, watu wananiona. Huo ni unafiki tu. Ndio maana Biblia inasema wakati Yesu anaufunua unafiki wa Mafarisayo, akawaambia, ninyi Mafarisayo ni wanafiki. Unafiki wenu unawapa kufanya matengenezo kwa nje, unawapa kujisafisha nje, sio ndani. Kama mtu ni mnafiki, mambo ya nje yote yatakuwa safi. Unaweza ukawa huna neno hata moja la kumkosoa. Utaanzia wapi? Yaani ya nje ukimtazama yako vizuri, tena ya kuigwa. Fuatilia ndani. Anaweza akaamua kunawa mikono na miguu na kichwa. Ukimwona unafikiri ameoga, lakini kumbe amenawa tu miguu na mikono, basi kichwa. Na ana uso mzuri vizuri kabisa, na hauna la kusema kwamba wewe hujaoga. Yuko vizuri, lakini ni mnafiki. Na Mungu anamjua mtu huyu. Mnafiki anashughulika na mambo ya nje, sio ya ndani. Akiamua kufagia uwanja, anafagia uwanja kutoka hapa mpaka barabarani. Chumba kina siku 4, chumba kina wiki, hajawahi fagia hata siku hii, hajawahi deki hata siku hii. Uwanja umefagiliwa mpaka kule. Ni unafiki. Mnafiki anaweza kacheka, mnafiki anaweza kaigiza sana wa maigizo, ataigiza kuimba, kuomba, kuhubiri kama wanavyofanyaga. Kama nawaonaga anasema haleluya, na yeye atasimama haleluya, hakimo ndani. Ni unafiki, ni unafiki. Na atajitahidi sana msimgundue. Akikaa na watu ambao wanamjua Kristo, yaani wameokoka, anakuwa mlokole kuliko walokole. Na mtazungumza za wokovu, lakini ni mnafiki tu. Ndio maana unaona Yesu anasema, ole wenu ninyi waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa munasafisha nje ya kikombe, nacho ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Yaani vimejaa unyang'anyi, waiba hela, waiba vitu hawa, lakini vipi kwa nje? Inapigwa injili aje? Mnafiki. Mnafiki sio vizuri. Haleluya.
Amen.
Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani. Wewe ni Farisayo kipofu kabisa, unafanya haya kwa sababu ya unafiki. Safisha ndani, anza ndani, tokea nje. Yanaanza nje, anaishia nje. Mnafiki anafanya vitu kwa unafiki wake. Hata nguo akianza kufua, atafua nguo za nje, sio za ndani.
Za ndani hamna, kwani wanaona. Yeye anashughulika na mahali wanapoona. Yaani kinachomkwaza yeye watu wanayeona. Hapa wanaona. Lakini mahali wasipoona hashughuliki napo. Hata nguo za ndani zingechanika kwa namna yoyote, sawa, wala hashughuliki. Sisi za ndani anaona nahangaika nana nao. Nahangaika mahali wanapoona. Hata ukifuatilia matoleo, nguo wanazovaa, anazobadilisha kila matoleo, kaangalie kama na nguo za ndani zinabadilishwa kila matoleo. Ya ndani ya mwaka wa 44. Na mpaka na kiwanda kilichotolea kama sio wameshakifungia. Lakini kwake bado ipo. Ana amani. Unafiki tu. Unafiki tu. Unafiki. Kwa sababu mnafiki yeye anayewajali ni watu, na watu wanaelewa hawa watu hawana uwezo wa kuona ndani. Hawa watu wana uwezo wa kuona nje. Na kwa sababu hawana uwezo wa kuona ndani, wao wanaona nje. Kwa hiyo nitafanya wanapo kiasi cha wanachoona ndani, hawaingii. Kama unasema mtumishi anasema nini? Tuchague watu hapa tuseme saa hizi usitangulie, twende wote tuingie kwenye chumba cha ndani cha kwako. Kuanzia leo hatutajisalimia mwezi. Yaani ni tendo hilo tu. Sasa kwani chumba cha ndani kina nini? Si chumba cha kulala? Mbona vile vyumba vya guest, hata ukipita kwenye magesti unaona wamefungua na milango kabisa, wametandika vizuri, wanauza vyumba. Kwa nini vyumba vyetu inakuwa ni mgogoro? Kuna nini? Si upige picha huko hapa, si ile chumba nakiona. Piga picha tu, umeondokeje na kikoje mpaka sasa. Asubuhi unapoamkia, sina uhakika, ila wewe nafikiri utakuwa na uhakika. Sina uhakika kama naanza kudeki chumba cha ndani. Si mseme ukweli. Mnaanza kudeki kile chumba cha ndani. Si mnaanzia uwanja, eneo la pili jikoni, mwisho mahali wanapoona watu, mahali wanapoona watu. Akienda kama ile nguo ni toleo mpya, hata kifua anaanika karibu na barabara. Mbona zile nguo nyingine za mwaka ule huaniki karibu na barabara? Nini? Unafiki tu. Unafiki. Yeye anajishughulisha na unafiki na watu. Mnafiki siku zote anachokitarajia kwako, anatamani sifa tu. Na mnafiki hataki kukosolewa. Yaani ukimkosoa hautakuja kutembea na yeye hata siku moja. Maana hataki kukosolewa. Yeye anataka kusifiwa. Lile toleo la si ulipata wapi? Lile shamba lako la pale. Ndio maana kama ni mkulima utaona shamba la barabarani amekusia vizuri, ameweka vizuri. Shamba la kule ya jikuzi yake. Lakini nini haya yote? Unafiki tu. Hakuna kitu kingine, ni unafiki. Unafiki. Na hakuna anayejua huo unafiki. Yesu ndio kiboko cha wanafiki. Maana naona mpaka ndani. Yaani hivi kwa mfano mimi hii koti, hii shati kwa sababu ni ya ndani nimeifunika, naweza nisinyoshe. Kwani mnaona ndani nyewe? Koti unanyosha vizuri, Wanapoona watu, wasipoona hapo ushughuliki na. Nenda kule nyumbani, ukiingia kule chumbani, yale manguo mengine machafu yapo kule, lakini yale machafu akikaa uwanjani sema, ondoa haya manguo haraka, wewe kina fulani njoo pumbavu, nyi watoto nyi, msitaki kuniaibisha. Mbona za kule ndani, za kule. Kwa hiyo ni rahisi sana mnafiki kutengeneza nje, sio ndani. Mnafiki ni mwema kwa nje, lakini moyo wake, lakini undani wake, usiri wake ni hatari, hatari sana. Ana maneno magumu mno. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hawezi akatembea na akafanya kazi na mtu mnafiki hata mara hii moja, kwa sababu yeye ni kweli. Kama ni roho wa kweli, lazima adhihirishe ile kweli yake kwa watu. Kwenye usiri ni mkweli, kwenye uwazi ni mkweli, iwe kwenye shida ni mkweli. Hakuna unafiki. Unapoingiza tu unafiki, Roho Mtakatifu anaondoka, anasema huyo hapa, roho ya kifarisayo imeshamwingia tayari tayari. Akimwona mtumishi hapo ndio anajaribu kuwa mpole, wala sio msemaji sana. Hata ukimsalimia na lugha anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe, amen. Saa chache zimepita, saa chache zimepita hapa. We ndugu yangu, we alikuwa anaendesha kikao, mkutano wote, ana maneno hayaishi tena ya upuzi, mizaa imejaa kwake. Ila anamwona mtumishi, karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana. Tumetembelewa na sisi leo, tumekumbukwa. Ndani hakuna haja wala na mtumishi wala hana haja naye. Ni unafiki tu, unafiki tu. Unafiki ni mbaya sana. Unafiki. Yaani mnafiki mnaweza mkafanya mkapanga mikakati pamoja. Kesho tutafanya hiki na hiki na hiki. Mtapanga alafu mtaweka na mkazo. Hawezaki kutekeleza. Hawezi. Wewe kaangalie kwenye kutekeleza. Hawezi. Hawezi. Angalia ule mstari wa 27. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali kwa ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Yaani mnafiki amefanana na kaburi. Ukifika kwenye kaburi wamepaka na marumaru, wamejenga na wamebandika na marumaru safi kabisa. Unaweza ukakaa mpaka pale ukala ugali kusikia harufu. Wewe ndugu yangu, fungua ndani hilo kaburi, unatoka mwenyewe. Na mnafiki ni vile vile ni hazina ya maovu, hazina ya kila uchafu ndani yake. Kwa hiyo nikwambie, utoaji sadaka wa mnafiki ni tofauti. Mnafiki hata anapotoa sadaka, yani akitoa amefunga anajisikii. Mnafiki anatamani ashike hivi, si ndio sadaka, anaenda kutoa pale mbele mwage, mnaona. Wanafiki hata ikitokea kwenye harusi, utaona ikichukua hela na peperusha juu. Je, kijana naenda kutoa zawadi, ni unafiki tu. Ije atokea ameweka hela ndogo, mbona apeperushi? 200 apeperushe nayo tuione. 100 nayo aipeperushe, mbona hiyo anaficha? Unafiki tu.
Haleluya. Amen. Anaificha hata anapoenda pale mbele, anaificha kweli, anaificha ile. Mbona kama hela imenona, amebeba imenona, anaenda nayo anaweka. Alafu mwenyewe anasema sio wenzangu wameiona. Ehe, huyu naye anafuata, taona nimeweka mimi. Hii mnafiki tu. Mnafiki. Mwambie jirani yako kama ni wewe, acha unafiki. Mnafiki anaweza kaomba. Utafikiri anaomba Mungu katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Mungu wewe. Moyoni anawaza mahindi. Moyoni anawaza nyumbani. Moyoni anasema ibada inachelewa kuisha. Ukimwangalia kwa nje, unasema huyu ndugu huyu ataenda mbinguni tu, hana kikwazo. Wewe ndugu, anayejua ni Mungu. Mungu ndo anajua. Yaani amevaa ukondoo kwa nje, kwa ndani afadhali angelikuwa mbuzi. Ni mbwa mwitu anachinja. Ni unafiki. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Roho Mtakatifu hawezi akakaa hapo. Roho Mtakatifu ni Mungu. Anajua hila za watu. Unapomnafikia mtu, Mungu anaona ile ni dhambi. Dhambi kabisa. Anaendelea ule mstari wa 28. Anasema vivyo hivyo na ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mumejaa unafiki na maasi. Kwa nje munaonekana ni watakatifu, wema kabisa, mna mzigo na Injili, ndani wasaliti, ndani wauaji. Mungu anajua unafiki wenu. Anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa munajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwa zamani za baba zetu, hatungeshirikiana nao katika damu ya manabii. Hivyo mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbieje hukumu ya jehanamu? Enyi nyoka, wana wa majoka. Yaani unaona wanayapenda makaburi. Sasa hili kaburi lilikuwa la nabii, ngoja tujengee, tuweke na maluma, alikuwa nabii fulani, wakati ndo waliowaua. Hivi nakwambia, unaweza kuona hata leo mtu unaona alipokuwa mzima watu hawamwangalii, mpaka amekufa, hajatibiwa, hajaenda kutibiwa, lakini akifa wanakuja kujengea lile kaburi kama vile wana upendo na marehemu. Wanafiki tu, wanafiki tu, wote wanafiki, wanaleta hapo na michele na nini, wanafiki tu, wanafiki. Wewe nenda kila maeneo hapo, hata kwenye msiba wanafiki mpaka kule msibani wapo. Unaweza ukaona wanapiga ngolo, hata jicho halitoki, hata machozi hayatoki. Utakoma, utakoma sasa, utakoma. Alikuwa anakununulia na sabuni, sasa amekufa. Ulikuwa unalinga, sasa huyu analia. Huyu si anamkwaza mfiwa.
Yaani amepata tu kisemeo, sasa namsema ulikuwa unalinga, ulikuwa unafanya na hili na hili, sasa koma, amekufa. Ni unafiki, unafiki tu. Mimi nawaambiaga watu wa Mungu kabisa, tena kwa moyo mweupe na Mungu shahidi, nawaambia unapopatwa na jambo eza na msiba, usilie kwa sababu analia. Lia kwa sababu na uchungu, kiisha uchungu jinyamazie. Na wewe mwingine ulio hai saa hizo unanisikiliza, usifikiri kwa kulia sana ndio wanakuhurumia. Uelewe tatizo. Yaani siku ya msiba sio siku ya kulia, ni siku ya kulipana. Anasema huyu mtumishi anasema hivi. Anasema nini? Ngoja nirudie. Yaani ile siku ukiona msiba umetokea, weka angalia. Labda tu shida unaingiaga kwenye msiba huwa utafakari. Mimi kila maeneo nikienda natafakari. Yaani ile siku ya msiba ni siku ya kulipana. Wewe nilikupa na wewe leo ni zako aisee. Ndio maana unaona na makreti ya soda. Unaenda kuandika kwenye daftari. Sasa mnaenda kuandika kwenye daftari kwa nini? Eh?
Pale ninapoandika, ina maana kuna wengine naangalia, je, huyu ameridhisha? Aliyeanza inabidi nikaribishe.
Siku na yeye unasubiri afe mtu.
Hapana, hayo matukio yanatokea. Inawezekana mgonjwa, harusi, kipaimara.
Kwa hiyo ni mpaka uandike. Hivi ukiona tukio limetokea tu kwendaga mpaka uende kwenye daftari. Kwamba ngoja nione jina lake. Kuna mtu hapa nione jina lake. Kazi jamani. Na Yesu anapokuhudumia anatakiwa waga naangalia wewe ulienda kwake. Ili aje naye. Andika, andika, andika. Andika kwenye daftari. Tena mtu wa watu huyu andika kwa herufi kubwa. Ameleta msibani 50. Anasubiri na yeye akifa mlipane. Yaani ndugu yangu, tengeneza tu maisha yako ili siku ya kufa uende mbinguni. Ukisema kuna lolote, waliobaki huku nyuma wanasubiri kulipa. Huyu mwenzangu, je, mimi nilienda, amekuja hapa? Eti angalia na jina lake. Wameandika hamna. Sasa ukiona mtu amekuja anasema na huyu andika. Nyiwe akina fulani andika naye. Unaona mwingine amenunua mchele nyumbani, amenunua alafu ameenda amepeleka msibani ule mchele. Pale nyumbani watoto hawana, ila amenunua, amechukua mchele, amenunua, amepika wali, anaenda kupeleka msibani. Ni unafiki tu. Injili haianzi kule. Injili inaanza hapa. Kule msibani umenunua na soda na umeficha kwenye mfuko, unaenda kwa mwenzako rafiki yako umpe ile soda pembeni pembeni. Nyumbani watoto wanamwaga ni watano, hawajanywa soda. Msibani umepeleka soda. Unafiki tu. Timotheo wa kwanza 5:8 anasemaje? 5:8 anasema nini?
Mlango wa 5 mstari
Na 8.
Neno linasema, Lakini mtu yeyote asiye hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Au Biblia ya msomaji imekosea? Iko hivyo hivyo. Asiyewatunza watu wa nyumbani mwake okoka. Mayai wanakula mgahawani, pale nyumbani hamna. Soda msibani, nyumbani hamna. Huo ni unafiki tu. Hiyo ni madhabahu ya unafiki na yenye kuhani wake ambaye ndio wewe unayehudumu kwenye hiyo madhabahu. Lakini leo Yesu anakuondolea huo ukuhani wa unafiki. Ondoka uwe kuhani wa Bwana, sio wa unafiki. Hayo ni mambo ya watu wabaya, wafanyage wenyewe hayo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unamkaribisha mtu chakula, karibu ule chakula ule, moyo unasema afadhali asile, kupika tena. Wenyewe hapa nyama zenyewe tuko watatu, nyama nilishaweka tatu, huyu wanne, afadhali. Lakini nje, karibu mtu wa Mungu, karibu. We nani? Kwa nini unaona tunalia na chakula sisi? Au tumepika vibichi? We nani? Moyoni na unga wenyewe ndio umeisha. Unafiki tu. Umekutana na mtu pale, hiyo kila fulani, karibu, karibu lale. Lale, mnaenda na usiku, ulale. Kwa nini mnaenda na usiku? Ulale. Ukisema haya nakuja, moyo unasema analala wapi sasa? Hata chumba cha kulala hakipo. Karibu, karibu tule. Karibu tule. Tukija nyumbani hata chakula hakipo. Si useme tu wazi kwamba karibu nyumbani, lakini hata kama chakula hakipo tutapika. Karibu. Yaani unapita nuruni, aliyeokoka pita nuruni, tembea nuruni. Usifiche kitu. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ya nini tuutumikie unafiki? Kwa sababu hauna mbingu. Unafiki hauna mbingu kabisa. Na wanafiki hawataenda mbinguni. Na wanafiki hawawezi wakakaa na Roho Mtakatifu. Wanafiki hawawezi wakatunza uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu utatunzwa na mtu aliyeibeba kweli kweli. Na dawa ya unafiki ni kuambiana ukweli. Yaani ukimwona mtu mnafiki mwambie basi, wewe mbona 1 2 3, alafu anajisikiaga vibaya maana amegundulika. Sawa sawa na mchawi akikamatwa. Yaani anajisikia vibaya. Unafiki. Naomba muulize jirani yako, atauacha lini unafiki? Anasemaje? Hatukifungua hicho kilemba alichokifunga hicho. Hatukifungua hicho kilemba alichokifunga hicho, utagundua unafiki. Utaona na nywele hajachana. Hajachana. Kwa nini? Kwani mnaona ndani? Hamuoni. Ameficha. Kichwa chenyewe unaweza kuona hajaoga hata kukiosha ni kiosha. Ila amefanya vizuri tu hapa, safi, kichwa kimefunikwa. Uliyevaa kilemba usikasirike. Kwani nimekutaja jina lako? Nasema uliofunika vichwa halafu hawajachana nywele. Salimia jirani yako.
Wakifika watu wakiona watu wanakuja kwa mume wake anakuwa mpole, baba fulani wanakuita. Muulize. Wageni wakitoka anapigaga magoti. Ni unafiki tu. Wewe kaangaliage mabibi harusi, hata huyo huyo alisiku alipokuwa anafunga ndoa, anapiga magoti, anafiki. Piga magoti, anashika na hapa, hapa anamlisha keki, anachelewa. Unafiki tu. Unafiki tu. Muulize kule ndani nini anachokifanya. Yaani jamani, saa hizi tumeendelea. Unashangaa tumechukua tuna mikanda, tuna rekodi na nini. Tuende tukaangalie namna ulivyokuwa unafanya siku ya harusi, tulinganishe na leo. Ndio unachokifanya. Amelisha keki bado anaangalia kwa kutafune uishi. Nenda nyumbani atakula pamoja tu tabu. Si unafiki tu. Mwambie jirani yako unasemaje? Muulize tena, mtumishi aendelee. Kwa watu ni watunza hazina wa unafiki, sio watunza hazina wa kweli, ila ni watunza hazina wa unafiki, wahasibu wa unafiki, ila Mungu anawajua. Naelewa sana sana sana, lakini unafiki hauna nafasi kwa Mungu. Siku moja Petro, wakati hawajaja Wayahudi wako mahali wanahubiri Injili, akaanza kula na mataifa, anakula pamoja. Walipokuja Wayahudi mwenzake akajitenga, akaanza kusema tushirikiane naye. Akatokea mtu mmoja anaitwa Paulo, akamwambia acha unafiki wako we, acha kabisa. Jana tulikuwa tunakula na mataifa, leo unasema nini? Si unafiki tu huu. Na mababa ni vile vile. Hata siku ya harusi ndio unashangaa amebeba mpaka anasema mbebe harusi, anambeba bibi harusi juu, anasema anabebaga na kule nyumbani na beba. Vitu vingine na nyinyi mabwana harusi jikataliaje wakiwaambia fanya hivi. Yaani ni mtu nanyi wa MC acheni kututesa. Tumewaita hivi, eti wewe kama umemuoa huyu basi atakumbebe. Yeye ana kilo ngapi? Ana kilo 60, 140. Hivi ni bebe si mnanitesa tulikimwangusha hapa. Mnaanza kusema shindwa shetani. Semaga shindwa MC. Sina nguvu ya kumbebea, mnasema ni bebe. Kunyanya sana tu. Ikataliaje vitu vingine ni upuzi tu. Kamuone wewe kama siku ya send off, kamuone dada anavyoringa, hasa siku ya kumtafuta yule mwenza, tutamwona mnafiki kweli. Kwa pale ndio unafiki unachanua kabisa na maua. Yaani anafanya vitu si anaondoka, anasema kamtafute, anamuona mwenyewe ni huyu hapa, anaenda mpaka kule, anasema anachukua na simu anapiga hivi. Penyewe pale huwa inakuwa nini? Mnakuaga wa kweli. Mungu yuko pale, Mungu yuko pale, mnakuaga wa kweli? Si majambazi wa imani zetu. Anaenda na sisi tunamuona kwamba yule pale, yeye anajifanya kama hamuoni. Hapo amesimama na huko MC naye ni wamoja na bae, nenda hata kama yuko Marekani. Marekani anaenda ya Unafiki tu. Yaani na wewe dada, siku ya send off yako hivi umeshajipanga. Kama alivyofanya na wewe utatafuta mpaka kwenye mahindi. Wakati unamuona ni huyu. Si wamesema mkamchukue, nenda wewe pale alipo, mchukue basi. Mpaka ulinge, ukazunguke, uende wapi? Kwa hiyo si mnaturubuni sisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Jamani, tuwe tunaitikiana. Kwa mfano umemnafikia mtu namna hiyo, afu baadaye unaanza kuomba, naomba upako, Mungu naomba upako. Unafiki wako huo utafanyaje? Si huu ni unafiki? Na uona kabisa huyu mtu mimi namuona huyu hapa. Naendeje kule? Yaani naanzeje kwenda kule? Tatizo lake bwana, mambo haya ni ya kurithi. Ni mkataba wa aliyepita. Kwa sababu ulimuona dada mmoja anafanya hivyo na wewe utafanya hivyo hivyo. Hapana Mungu hapo. Hapo hapana Mungu. Beba kweli, dhihirisha kweli, sema kweli, shuhudia kweli. Na kwa sababu tumebeba kweli. Kweli haipungui kwenye sherehe, kweli haipungui popote. Inabaki kweli ya Mungu. Tosha. Ukifanya mizaha tu, shetani ameshafunga kufuli. Amekufungia hapo, utaruka, utaenda wapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walokole, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walokole, Bwana Yesu asifiwe. Ndio matengenezo haya, ndio matengenezo ni kuacha. Acha kabisa. Kwa sababu tusipoacha vitu vidogo vidogo tu vidogo, jibu nasema vidogo, shetani hana kidogo. Hicho hicho ni mtaji wa kwake. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tangaza kabisa, kwa sababu mimi kama nimeokoka, Mungu amenipa mume, Mungu amenipa. Sitaki mninajisi siku ile. Sitaki. Kama unataka bwana ulinge kidogo kwamba mwenzangu nimempata, basi uambiage mwenzangu kaage kule mwishoni. Ili mwenzangu niende ninanesa mpaka kule mwishoni, ninanesa kule na watu wao wananionaona kidogo. Mnazungumza mapema ile mwenzako akae kule mwishoni, lakini sio amekaa hapa afu unaenda kule, unaenda kule. Kwanza nyinyi sijui tusemeje, mnatupotezea muda, tuna tu unazunguka kama zezeta, wakati huyu si matumizi mabaya ya muda. Tumekuja tuna mambo hapa, tumekuja kuwashuhudia. Nyinyi mnachezea muda usio na sababu. Mwambie jirani yako wage mwisho leo. Unafiki tu. Unafiki sio mzuri. Haleluya.
Amen.
Na inaitwa mafarakano. Silaha nyingine anayoitumia shetani inaitwa mafarakano. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali ule mlango wa 16. Mithali.
Mithali mlango wa 16 mstari wa 28 mpaka 29. 16, 28 mpaka
Nasema 28 mpaka 29. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu nasoma. Mtu mshupavu huondokesha fitina, na mchongezi huwafarakanisha rafiki. Mtu mkali humshawishi mwenzake, humwongoza katika njia isiyo njema.
Haleluya. Soma tena ule mstari wa kwanza, mzuri kweli.
Mstari wa 28. Mtu mshupavu
Mtu mshupavu
huondokesha fitina,
yeye anaondokesha fitina,
na mchongezi huwafarakanisha rafiki.
Mchongezi anawafarakanisha rafiki. Kwanza mshupavu, hata mkionya hamna, hageuki. Fanya ufanyalo, hageuki. Huyu amebeba mzigo, huyu mfarakanishaji wa watu. Kama watu wamebeba mafarakano au mtu ana mafarakano, ana mbegu za mafarakano, hata kiingia kwenye kwaya hiyo, kwaya mtafarakana. Maana kitu atakachotafuta ni kuwatenganisha. Yaani mtu wa mafarakano yeye ni kuwatenganisha, huyu awe peke yake, huyu awe peke yake, awe peke yake. Hizo ni roho za mafarakano. Halafu anawashawishi rafiki zake, jamani, tupite njia hii, lakini kumbe kuna madhara kwenye hiyo njia. Ni mtu mbaya. Kama kuna kitu kibaya katika kanisa, naomba unisikilize, ni swala la kufarakana. Kali sana swala la kufarakana, ndugu zangu. Na ukiona mtu ana mzigo wa kufarakana na anawafarakanisha watu, yaani ni madhabahu ya shetani mwenyewe. Huyu amembeba shetani kama alivyo, na anatembea anawatenganisha watu, anawatenganisha watu, anawatenganisha watu. Ya nini watu wafarakane kwa ajili yako? Kama umeokoka, haiwezekani kuleta faraka. Faraka ni mbegu isiyofaa, haitokani na Mungu, inatokana na shetani. Acha kupanda mbegu katikati ya kanisa au katikati ya ndugu jamaa zinazoleta mafarakano na mapishano. Hujaitiwa hilo. Haleluya, haleluya. Hujaitiwa hicho kitu, hicho ni madhara. B, mafarakano hutokana na kuto kutunza. Mafarakano hutokana na kutunza uovu. Mafarakano yanatokana na kutunza uovu. Yaani kama mtu anatunza uovu ndani ya moyo, matokeo ya ule uovu ni kufarakana kabisa. Mnaweza mkawa mnatumika pamoja, mnaabudu pamoja, mnahubiri pamoja, mnaimba pamoja, mnafanya kazi pamoja. Kama kuna mmoja wenu ameanza ni mtunza hazina wa uovu, mafarakano yatatokea, hata kama mnapendana, kwa sababu yale mafarakano yatatokea kwenye ule uovu. Ule uovu ndio unazaa mafarakano. Mafarakano sio kutengana. Haleluya, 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 haleluya. Yaani mtu anaweza kufarakana na wewe, lakini bado mnaenda pamoja, ila mmefarakana kabisa. Na baada ya kufarakana ndio inakuja kutengana. Kwa hiyo kutengana ni matokeo ya kufarakana. Kwa hiyo baada ya kufarakana inakuja matengano, maana mmeshafarakana. Haleluya, haleluya. Jilindeni na mbegu za mafarakano. Hamtatembea pamoja, hamtaimba pamoja, hamtaabudu pamoja, hamtasema pamoja.
Mbaya sana. Mbegu za matengano. Ombeni. Ndio maana hata dhehebu hapa amekuja madhehebu mbalimbali. Nilisema na nyinyi watu wa Mungu, niwasihi sana. Wewe kwa kuwa umeokoka, jilindeni na mbegu ya matengano, mafarakano. Jilindeni. Si ya Mungu. Na ili ufarakane lazima wewe utengenezewe mazingira ya kujiona wewe sahihi, wenzako sio sahihi. Kama hajatengenezewa ya mazingira, inawezekaneje ufarakane na mwenzako? Hamna. Lazima ujitengenezee mazingira kwamba mimi ninasikika kuliko wengine, ninyamaza. Haleluya. Amen. Sikiliza viongozi, sikiliza wahubiri, sikiliza watumishi wa Mungu. Sikiliza. Neema ikipungua ndani ya mtu, vyeo vinaanza kuwa na nafasi kubwa. Yaani neema ikipungua tu ndani ya mtu, zile nafasi ya madaraka utaona wanatambulisha sana vyeo, ndio vinaonekana vina nguvu kweli vyeo. Mimi kwenye mtaa wangu, mimi ninapotokea, huoni mtu anatambulisha cheo, anasema kwa kweli mimi nina cheo kimoja, anasema nimeokoka. Mimi pale ninapotokea ndo mkuu wa ule ukoo. Kwa hiyo unaweza nilikuwa maeneo fulani, sitaki hata kukutaja, nikashangaa kiongozi amesimama tena, ndo alikuwa anaratibu, au ni kiongozi anasema mimi ndo mlezi wenu hapa, hapa hamna la kunifanya, wewe fanya hivi. Nilikasirika, alafu nikasirika. Niliposimama sikuficha, nikamwambia ukiona tumeokoka hatuna mimi. Mimi nimesema ha. Unasoma na Biblia wewe? Kwa sababu Biblia inasema anayetaka kuwa kiongozi na awe mtumishi wa wote. Kama neno linasema namna hii kwamba anayetaka kuwa kiongozi awe mtumishi wa wote, swali langu kwenu, hivi hausigeli si mtumishi? Anaweza kusema kwa bosi, mimi nimesema. Kwa bosi, mimi ndio nimekwambia. Na bosi, ha. Yeye ni mtumishi, amsikilizage bosi. Sasa na Yesu anasema kama wewe unataka kuwa mkubwa, wewe si unataka kuwa mkubwa? Sisi ndio wabosi wako. Sisi ndio wabosi tunayekuajiri. Yaani nyinyi mliokaa ndio mabosi. Ndio Yesu anayewaambia, amewapigia kura hapo mmepita. Mshike mkono jirani yako, mwambie hongera kwa kupita. Kila anayetaka kuwa mkubwa awe mtumishi wa wote. Awe mtumishi wa wote. Utajivuna wakati wewe ni mtumishi wa wote. Wabena ndio wanasema vizuri kwenye utumishi. Wanasema vizuri sana. Wanasema uvesa kulimusutu. Uvesa kulimusutu babondi. Unaonaje hilo lineno? Haleluya. Kiswahili ndio kilipunguza kidogo ladha yake. Lakini kwenye lugha ya asili, zamani kwa ninyi ambao sio Amen. Amen, amen. Mtumwa, kwa hiyo huwezi kujisifia. Kwa sababu ni neema imepungua na mtaanza kufarakana hapa. Haleluya. Jilindeni na mbegu za mafarakano. Tena ombeni Mungu zisitawale, tena zisiwepo, kwa sababu hizi nimewaambia zinatokana na uovu. Uovu sio dhambi. Uovu na saa dhambi. Uovu ni mambo ya ndani, uchungu wa ndani, manunguniko ya ndani, madhara ya ndani, vidonda vya ndani, vile vinaitwa uovu. Yaani mtu anaweza kama akaumia hapo akaweka ndani, ule ni uovu.
Anapoamua kukutukana, hiyo ni dhambi sasa imezaliwa na ule uovu. Hata gharika ya Nuhu ililetwa kwa sababu ya maovu, na vipawa vinagharikishwa kwa sababu watu wanatunza maovu. Sasa waache.
Amen.
Mbona unasema amina wachache? Kwani wengine hakuna sababu ya kutunziana maovu, mafarakano. Kitabu cha Isaya 59 mstari wa 2. Cheni mafarakano kabisa. Cheni. Cheni mafarakano. Tamani sana, tamani sana siku zote. Kama ni kundi libaki pamoja, waimbaji muendelee vile vile, waombaji muendelee, asilete mwingine mbegu ya kwake. Hatujaitiwa hiyo. Haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya. Nimesema Isaya 59 mstari wa 2.
Neno linasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia.
Hapa anazungumzia habari ya kazi ya dhambi na kazi ya maovu. Anasema kazi ya dhambi inawatenga watu na Mungu. Kazi ya maovu inawafarakanisha watu. Kwa kumbe mafarakano ni matokeo ya uovu. Yaani hata kama wewe na mume wako kila siku mmemwekea machungu ndani, mtakuja kufarakana siku moja. Si atapasuka? Si afadhali kama amekukosea umwambie tu. Tafarakana. Na roho hizi za mafarakano zinaleta madhara sana kwenye kanisa. Kwa sababu nashangaa watu wamefarakana wanaabudu pamoja. Wamefarakana wanatembea pamoja. Wamefarakana wanaimba pamoja. Ni madhara makubwa. Madhara. Lakini shida nini? Watu wana uovu. Yaani wameweka uovu ndani. Uovu umekaa ndani. Ndani amemeza uovu, amemeza uovu, amemeza uovu. Kwa hiyo saa ile roho ya mafarakano ile inaanza kuchomoza kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Maovu, maovu. Kwa maovu kama yakikaa, yakakaa ndani ya mtu, mimi nakwambia mafarakano ni rahisi kuchipua, manake shina lipo. Dawa ondoa, kila mmoja awe na moyo mweupe kwa mwenzake, ana amani na mwenzake, ana furaha na mwenzake. Safi. Hata ukimwona hivi unaona moyo unachangamka. Na ulize, hebu mwangalie jirani yako. Haya, pana pendo la Kristo. Umenuna unafikiri mpagani. Haleluya.
Amen.
Amekasirika uta mmepigana ngumi siku tatu. Hebu mwangalie kidogo. Kama unaweza kutabasamu jaribu. Kwa sababu wengine unasema utabasamu sasa. Hivi hivi hamna. Sikia, kwa sababu labda niseme hivi ili unielewe. Najua unanielewa, lakini hebu nisikilize. Hivi kitokea wewe ulikuwa na mtoto, yule mtoto amekaa Dar es Salaam miaka 10. Unaonaje ile kipindi unasikia narudi, halafu papo inatokea sura ngaka? Nini kinatokea? Nini kinatokea? Yaani yule mtoto ndio inatoka pap. Mniangaliage mimi wala sio mtoto wewe. Angaliage mimi. Maana mimi ndio naifundisha. Kinatokea nini? Ha? Ha? Furaha. Mioyo inalakiana, yani ile kulakiana, mioyo inalakiana, huyu moyo unamlaki huyu, unamlaki huyu, yani amani kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Hali kadhalika mwili wa Kristo unapokusanyika, kama ndani hakuna unafiki, kama ndani hakuna mafarakano, hakuna shida. Lazima mnapokutana hivi kunakuwa na kitu fulani, kunakuwa na neema ya kulakiana hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Haleluya nye. Mbarikiwa pendo. Na we mama fulani umekuja. Etwazika kakatali nyeva kito. Yaani mioyo imefurahi mpaka ndani. Haleluya, haleluya. Sasa leo mbona hata ukikutana na Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwani kuna nini? Ndani hakuko sawa. Mwili wa Kristo hakuko sawa. Amina, amina. Kuna mafarakano, mioyo imefarakana, imepishana. Mwingine unaangalia huku, mwingine unaangalia huku. Lazima Roho Mtakatifu aje ailete pamoja. Akiileta pamoja utaona kila mtu anafurahi. Ndio maana ukifarakana ndugu, ukianzisha wimbo mtu anauliza nani ameanzisha? Swala tatizo haliwi kwa wimbo. Nani ameanzisha? Nani? Ngoja nipunguze sauti. Ila uzuri wake kwa waliookoka hivyo vitu havipo. Havipo kabisa. Ila ninasemea tu kama vikija kutokea. Uwe makini navyo, usije ukakamatwa. Amina, amina. Amen, amen. Kwa nini tusilakiane? Kwa nini tusilakiane? Kwa nini kuonyeshe siri? Hawa hapa ni wazuri. Wote. Sio ni wazuri. Na wewe ni wazuri. 58 mstari wa 8.
Neno nasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Sasa jambo ambalo Biblia inasema hapo, inasema haki yako itatangulia. Haki yako itatangulia mbele. Maana haki ni kibali, kile unapopita unapata kibali, unapata kibali, inatangulia mbele. Lakini anasema nyuma yako pana mlinzi ana jina anaitwa utukufu wa Bwana utakufuata ukulinde. Yaani utukufu na kufuata wewe, wewe umetangulia, utukufu na kufuata. Yaani askari wako anaitwa utukufu. Jeshi lako linaitwa utukufu. Silaha yako inaitwa utukufu. Kama utukufu ndio unayetulinda. Sasa twende tukasome Injili ya Yohana. Injili ya Yohana mlango wa 17 mstari wa 22. Yesu analiombea kanisa. Anasema nini? Injili ya Yohana mlango wa 17 mstari wa 20.
Neno nasema, wala si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Mstari ni kama sijakupa vizuri, ni 17:22.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao.
Mimi Yesu, huyu ni Yesu nasema sasa, ule utukufu uliyenipa mimi, wewe Mungu ulinipa mimi utukufu, na mimi nimekuja nimewapa wao, nikiwa na maono na wao kwamba nimepanga kuna kitu kitokee. Ili kitokee lazima niwape utukufu uliyenipa.
Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Makofi mengi kwa Yesu. Piga tena makofi, piga tena makofi yako kwa Yesu kama sadaka. Kwa nabii Isaya Biblia inasema ule utukufu tunaona unalinda. Halafu unakuja Yesu mwenyewe anasemaje?
Anasema mimi nimewapa wao. Nini nataka kitokee? Nataka wawe na umoja. Ili wawe na umoja, lazima utukufu wafunike. Wakipungukiwa tu na utukufu, hawawezi wakawa na umoja. Maana utukufu ukipungukiwa, wenye suti wanaanza kuonekana, na wenye nguvu mbovu wataonekana, wenye hela nyingi wataonekana, na masikini wataonekana. Lakini utukufu wafunika, mwenye hela na asiye na hela wataonekana kama vile wako sawa. Hilo ndio kanisa la Kristo. Utukufu. Sasa jamani, kwa nini hatulakiani eti? Mbona mtu hailakiani, mioyo hailakiani? Kwa nini? Kuna siri zipo hapo ndani, wamefarakana kwa ndani, ila anashindwa kukuambia. Ndio maana nakusalimia, anasema basi kwa vile nimepitia kwako. Kama unataka kwenda mbinguni na kama unataka kuishi na Mungu, achana nayo. Tamani ukiona mtu kwanza, ukiona mtu ameokoka. Wewe nikwambie, weke mfano, mwenyewe sio mzuri, ila hivyo hivyo tufanye. Mlevi, mkunguteni kwenye Pentekoste hii, jikunguteni. Na kiwango cha kujua umejikung'uta, watu unajipima, sio unajikunguta tu naomba, unajikunguta, unajikunguta, unatoa macho. Unamwangalia mwingine hivi, unaona. Unaona je, nampenda? Sawa. Inaonekana nimefunguka. Yaani unajikunguta au unajiangalia. Unaona, lakini bado zinapanda yaliyopita yale. Lakini huyu aliwahi kuniambia, shetani imekukamata tena. Tunaanza na moja, shindwa shetani na kulipua na kupiga na kulipua. Unaomba, baadaye unamwangalia hivi. Unafanya kama naenda kwake. Au unafanya kama naenda kukaa jirani naye. Yaani una test kama umefunguka, kama umetoka mle ndani. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Lazima utukufu wa Mungu tufunike. Lazima utukufu wa Mungu tuatamie. Lazima utukufu wa Mungu tulete pamoja. Lazima utukufu wa Mungu tupeleke mbele. Na tumuone Mungu katika utukufu wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Utukufu unaleta umoja, ushirika. Unaona kama peke yangu siwezi. Aje na fulani, aje na fulani na fulani na fulani. Hapo huwezi ukachagua anatokea kanisa la wapi. Unachokiangalia ameokoka, mioyo inalakiana. Mioyo inashika. Ametoka si wapi, wengine ametoka wapi, hujawahi muona. Lakini kitendo cha kusema mimi nimeokoka, I say, unatamani kama ungemuwao. Amen, amen. Ngoja nikwambie, wale wa mbinguni sisi hatuwafahamu. Tunamfahamu mtu mmoja anaitwa tu Yesu. Yule ndio tunamfahamu. Lakini wa mbinguni hatuwafahamu kabisa. Ila anakuambia wenyewe wana hamu mpaka sasa watufahamu sisi. Wengine kule ni wazungu, lakini kule wamesahau na kusema sisi ni wa Afrika, walikuwa wanatudharau. Kule wanasema afadhali wale wa Afrika wanampenda Mungu, afadhali siku moja Mungu waendelee kutiwa nguvu na sisi tuje kutukutane pamoja. Yaani wanatusubiri watu wao siku moja, wanatusubiria hiyo. Hawaanzi kusema hawa Wabena, Kinga. Unasema wewe, ile roho ya mbinguni haisemi Wakinga wala Wabena wala wanani, inasema damu inenayo mema kwa Myunani, kwa Myahudi, kwa nani? Yeye ndiye anayewazaa. Haleluya. Wewe unafikiri kule nyumbani kule mbinguni tukifika anasema mimi nilikuwa Mnyakyusa. Hii nilikuwa Mbena kwa kweli, nilikuwa Mbena. Mbena wana ni Ubena kwenu. Mmeona hapa pana kabila la Wabena. Tukifika kule unaweza kusema kwa kweli samani, mimi kwa kweli kule kijijini na kule mjini nilikuwa mzee wa kanisa. Wewe ndugu wewe. Alinichekesha mtu mmoja nikacheka. Akaniambia wewe mzee wa kanisa umetokea wapi? Maana wazee wa kanisa hapo 21, 24. Wewe 25 umetoka. Salimia jirani yako.
25 wapi umetokea? Maana wapo 24 tu. Namba yako. Hivyo ni vya hapa. Amen, amen. Yaani cheo cha kujivunia ni wokovu. Halo. Hapo kwa sababu wokovu pia unapigiwa kura na Yesu. Yaani anapiga kura afu inakuangukia wewe unapita. Ukipita yani ndo raha yako. Hivi vyeo vinavyopungua hivi. Vinapungua, vinaoza, vinaua. Waachie wanayependa. Wewe ukiona umepata na umeingia huko, hicho weka namba 2 moja Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Si mafarakano ni miongoni mwa matunda 15 ya mwili. Mafarakano ni miongoni mwa matunda 15 ya mwili. Kitabu cha Wagalatia mlango wa 5:20. Mafarakano ni miongoni mwa matunda 15 ya mwili. Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 20.
Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Umesikia? Kwa hiyo mafarakano ni miongoni mwa matunda 15 ya mwili yako hapa. Kwa hiyo ukiona mafarakano ujue tuko mwilini. Na wewe ukiona unapenda kufarakana na mwenzako uko mwilini, hauko rohoni. Umetoka mwilini, umetoka rohoni, uko mwilini, unaishi mwilini, unawaza kimwili, unafanya kazi ya Mungu kimwili, kwa sababu haya ndio matunda yake. Ni miongoni mwa uchawi, ni miongoni mwa uzinzi, ni miongoni mwa ulafi na ulevi, mafarakano. Ofisi yao ni moja. Sasa ya nini uende jehanamu kwa sababu ya kufarakana na mwenzako eti? Inakusaidia nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine analoitumia shetani, chuki. Chuki ni roho ya mauti. Chuki ni matunda ambayo shetani anamsaidia kweli kwenye ufalme wake. Chuki. Chuki ni matunda, chuki ni roho ya mauti. Mlango wa 4 mstari wa 20.
Waraka ya kwanza Yohana mlango wa 4 mstari wa 20. Kwa msaada wa Mtakatifu nasoma. Mtu akisema,
Hebu naomba kila mmoja zingatie, awe makini. Mtu akisema, sio mnyama. Mtu akisema, akisema nini?
Mtu akisema nampenda Mungu, naye anamchukia ndugu yake,
Nampenda Mungu, na yeye anamchukia ndugu yake, Moja, ni mwongo.
ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona.
Kwisha. Yaani jirani, Mungu nampenda. Unampenda kweli, jirani yako haumpendi. Mungu ulimuona wapi? Maana Mungu ni roho. Huyo jirani ni mwili. Wewe umpendi aliye mwili, unaanza kumpenda Mungu asiyeonekana. Unaanza na mtu kwanza. Biblia inasema wewe mwongo.
Na kama anasema ni mwongo, manake ni mtoto wa shetani aliye baba wa uongo. Penda jirani yako kwanza. Haleluya. Hilo ndo la kwanza, penda jirani yako kwanza, shikamana naye, penda cha Mungu. Chuki inatokea wapi? Alafu mwingine anafikiri chuki ni cheo. Mwingine ana chuki na wiki, mwingine ana chuki na mwezi, mwingine ana chuki na mwaka. Bado anaishi na machuki. Utakwenda jehanamu hata kama umeokoka na muda mrefu. Chuki tu. Haleluya. Angalia kwenye ule mstari mlango wa 3:15. Mlango wa 3:15.
Mlango wa 3 waraka wa kwanza Yohana mstari wa 15. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Amen.
Biblia imesema kila mlevi. Kanisa. Biblia imesema mzinzi. Ila hawajasikia. Soma tena.
Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 3 mstari wa 15. Neno linasema hivi: kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Ameshika upanga anachinja. Nafasi ya muuaji.
Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Yaani Biblia inasema na nyinyi mnaelewa, muuaji haingii mbinguni. Hivi nyinyi mnafikiri wauaji wanaenda mbinguni? Hawaendi mbinguni, maana amemwaga damu. Sasa Biblia inasema kila amchukiaye ndugu yake, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Si unaitetea imani yako, wewe ni muuaji, mchinja watu, na wauaji hawaingii mbinguni. Mshike mkono jirani yako, muulize umeua wangapi? Kaza uso wako, mtazame uso. Ngapi? Hapo mwingine hataki hata kutubu. Ameua, ameua, lakini mpaka sasa anajitia moyo, anajikaza kisabuni. Waswahili wamesema kaza kisabuni. Damu za ndugu zinakulilia. Mwingine mpaka mlokole unashangaa anasema mimi nimesema mimi kama hivyo na ninyi sitashirikiana na ninyi kabisa, kila mtu afe vyake. Hapa naenda kanisani. Kanisa la wapi? Kanisa la wapi? La wewe na huyu. Kila mchukiaye jirani yake ni muuaji, na muuaji hana uzima. Nendeni mkatubu. Nenda mkatubu kabisa, mtengeneze. Mungu arudi hapo. Shida mwingine anashangaa Mungu anaondoka ndani ya moyo, halafu hawazi kwamba anaondoke. Anaondoka kwa sababu ya chuki. Chuki ni mbaya. Haleluya. Itika kwa nguvu kama uko hai. Haleluya, haleluya. Chuki ni mbaya, chuki. Chuki mbaya sana. Mtu amekuchukia, mnakula sahani moja, mnakunywa pamoja, amekuchukia. Ndio maana akiamua kukuchafua anasema maneno ya kukuumiza, alibeba chuki. Tumeitwa tumbebe Yesu kama alivyo anawapenda watu. Huo ndio wito wetu. Sasa huu wito wa kuwachukia watu umeanzaje na umepata wapi? Hapo nafurahia, hana hili ni safi kabisa. Soma kwenye kitabu cha Korinto, Wakorinto wa pili sura wa kwanza 6 mstari wa 57. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye matengenezo. Yesu anatengeneza mwenyewe.
Miradi ya shetani ameifungua shetani ya chuki, mradi wa chuki, mradi wa fitina. Hapa hii wiki tunauvuruga kabisa tena hasa. Amefungua mradi wa mafarakano, ameajiri watu kwenye mradi wa mafarakano. Na wizara hiyo inaendelea. Nakwambia wiki hii inavuruga. Usipovuruga wewe navuruga mimi. Kabisa. Ufike mahali yani hata ukikaa hivi unampenda mwenzako, unatamani kama vile mwenzako asingeumia au anafurahi. Hiyo ndio safi kabisa. Kuna tutoto twingine mimi natupendaga. Ukimpa mtoto mmoja kitu, unaona kanauliza huyu. Yaani wewe umechukua kama andazi umempa yeye. Kanapokea sawa, kanakuuliza swali. Huyu moyo wako unawapenda na hawa. Wewe unataka unipende mimi? Huyu. Na wewe vile vile unapojisikia wewe tamani na mwenzako ajisikie amani. Hata ukipata tatizo ni rahisi kukimbia kwenda kumsaidia, maana moyo unampenda. Unashangaa mnasema lakini mwenyewe huyu ya. Ile ile tufanye kwa Bwana. Yaani ukisikia hiyo tabu tu. Tufanye kwa Bwana, sio kwake. Ulikuwa unasubiri akulipe wewe. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu. Zile mbegu alizokuwa anazipanda zikaangukia kwenye udongo mzuri, zikawa zimeishia hapo. Eti nyingine wapo wanapopita watu, ila mbegu zilienda kwenye mwamba, mbegu zilienda kwenye miiba, mbegu zilienda. Hata kama kuna miiba zinachoma, zilienda. Wewe mbegu zako zinaenda wapi? Unapanda kwa anayekupenda, unamwaga upendo wote kwake. Kwenye miiba anasema kwanza huyu mkali, wakali ndio wa kuwapenda. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:57. Haujafika? Sawa. Inawezekana nilichukua vibaya. Wewe uangalie mwenyewe.
Amos 3:3. Neno nasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Je, simba atanguruma mwituni asipokuwa na mawindo? Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu? Ishia
hapo tu. Watu wawili watatembea pamoja wasipopatana? Ninyi ni wawili, je, mnatembea pamoja kama mjapatana? Inaanzeje? Zaidi ya unafiki. Kama mtatembea pamoja mtakuwa wanafiki. Lazima mpatane kwanza. Na kanisa haliwezi likatembea pamoja mpaka limepatana. Mwimbaji hawezi katembea pamoja zikaiva mpaka mapatana. Na ndio maana wakati mwingine mnaweza mkawa mnaimba, ghafla mnashangaa Mungu hahudumii kama nilivyokuwa nawahudumia. Shida ndani kumeingiliwa. Kuna vitu, huyu naye ana vitu vyake vimekaa ndani, vimekaa ndani. Mkisimama mnafikiri tuko pamoja, kumbe kuna mwingine, kuna shida ndani. Watu wawili watatembea pamoja wasipopatana, wataomba pamoja wasipopatana, watahubiri pamoja wasipopatana, wataimba pamoja wasipopatana. Lazima tupatane kwanza, mambo mengine yafuate. Na neno linakuwa na nguvu mahali walipopatana. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tupatane kwanza. Haya ndio yanayotufarakanisha na kutuharibu. Bwana hataki mambo kama haya. Yesu hataki. Maana alikufia, amekununua, hataki mafarakano, hataki chuki, hataki. Patana na mwenzako, utaikosa mbingu. Hakuna mbingu ya mtu mmoja, kuna mbingu ya kanisa. Yawe amekataa yeye. Unapomchukia mwenzako maana unamsaidia shetani. Haleluya. Amen. Siku moja nilikuwa ninaangalia mkanda, script moja nilikuwa naiangalia. Nilikuwa naangalia kwenye channel ya wanyama. Nilikuwa naangalia ile channel ya wanyama. Nikaona kitu kimoja. Hapo niko peke yangu, nikasema kabisa nafikiri tuko wawili. Nikaona nyati. Nyati wamekurupushwa na simba. Simba wako wengi. Sasa simba mmoja akamkamata nyati. Yule nyati alikuwa nyuma, akamkamata nyati. Kumbe nyuma yake, sasa nyati wakiwa pamoja huwa simba wanaogopa. Kumbe nyuma yake kulikuwa na nyati mwingine. Sasa simba ametangulia, amekamata mguu wa nyati. Kwa hiyo yule nyati bado ana nguvu, anamvuta simba, anamvuta simba. Yule nyati aliyekuja nyuma anakuja anakimbia, akafika akampiga nyati mwenzake, akaanguka, simba akamkamata. Nikasema huyu mpumbavu. Picha ikaja kwenye kanisa. Na kwa watu wako hivi hivi. Mwenzako amekamatwa, baada ya kumsaidia unaanza kusema lakini na mwenyewe amefanya hivi. Hauna tofauti na huyu nyati mwingine. Baada ya kumpiga simba anapiga rafiki yake ili apatikane kirahisi. Sasa namtumikia simba, namtumikia nani? Aise. Acheni kufurahia mwenzako anapopatwa na kitu kibaya. Acha. Acha kabisa kwa ajili ya Bwana. Watu wawili watakaa pamoja na watatembea pamoja kama hawajapatana. Jamani, lazima mioyo ipatane. Mwambie jirani yako lazima mioyo ipatane. Kaza. Tutatembea pamoja. Hata tukianza pamoja, tukianza hapo. Hapo na injili na noga. Sasa kama hatujapatana, yanaanza makovu. Yanaanza makovu. Hatujatumwa. Amen. Bomu la mwisho analolitumia shetani. Mimi nimeweka machache tu hapo nikutazamishe. Yenyewe yako mengi, lakini la mwisho maneno maneno. Sema maneno maneno. Sema maneno maneno. Ili shetani naye ndo anaendesha ukurasa wa maneno maneno. Shangaa watu wamejaa maneno maneno, vimaneno vimaneno, vingine havina mbele wala mbele nyuma, lakini wanavifurahia kweli vimaneno vimaneno. Lazima sisi tuliokoka tukubali kwenda na Yesu ili tuviache vimaneno vimaneno. Tukiacha maneno maneno, lazima tutakwenda na Bwana. Na Mungu anatubariki. Na Mungu atamimina neema yake kwetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sikia watu wa Mungu, unapotaka kujaa nguvu za Mungu, unapotaka kujaa nguvu za Mungu, kuna vitu vinazingatiwa kwenye ufalme wa Mungu. Jambo la kwanza linalozingatiwa linazingatia uhitaji au kiu alionayo. Je, ana uhitaji? Ana kiu? Haleluya, haleluya. Lakini jambo la pili, Pili, nimesema la kwanza ni uhitaji au kiu. Kiu, shauku, hamu, nia viko pale. Kwa mbingu zinaangalia, je, ana kiu? Ana nia? Anataka? Jambo la pili ambalo linazingatiwa ni hili: kuna nafasi ya hiki anachokitaka. Kuna nafasi ya hiki anachokitaka, kwamba kikija kinaenda kukaa wapi? Jicho la Mungu linaenda kwenye moyo wako, linamuona moyo umejaa chuki, moyo umejaa mafarakano, moyo umejaa maneno maneno. Mungu anajiuliza, je, hiki anachokitaka nikipeleke wapi? Maana kumejaa ndani. Huyu inatakiwa nilete neno liondoe vilivyojaa ili pawe na nafasi nijae mimi. Ngoja tufanye hivi. Kwa mfano, nafikiri wewe ni mwanamke au ni mwanaume, umepika chai jana, umeweka kwenye thermos yako, imekaa. Unakaa siku ya kwanza, ya pili, au asubuhi, thermos unakuja kugundua imepoa, imepoza ile chai. Sasa unasema hamna shida, ngoja nipike nyingine. Unaingia jikoni, unaanza kupika, unapika, inaiva, unasema niweke kwenye chupa. Ukifika kwenye chupa, unafungua mfuniko, unaanza kuweka chai yako ya moto, unakazana, unaweka. Sasa hivi ile chai inaingia? Hujaipata, ndio maana unashindwa kujibu. Mimi nilipika jana chai nikajaza kwenye chupa, sikunywa, bado ipo. Nimetaka kunywa leo, nimegundua imepoa. Napika nyingine chai, halafu nakuja kuweka kwenye ile chupa, nauliza chai inaingia? Haingii. Lakini mimi nitaweka kwa bidii, naweka yote. Inamwagika. Mpumbavu ni chai, mpumbavu ni mimi. Mimi mpika chai mjinga. Maana inapomwagika ina mdomo inasema toa ya kwanza ndani. Toa ya ndani, toa, mwaga, badilisha. Utafute nafasi ya chai ya moto. Wewe unasema mtajuanaga humu. Weka tu, weka tu. We, mpaka chai chupa inalalamika, chai ya moto yote itamwagika chini, ya baridi inabaki vile vile. Tatizo liko kwa mpika chai, wala sio chupa. Na kanisani ni vile vile. Tunapofika hapa, mtu anatamani kujaa, mtu anatamani Yesu amtendee jambo, nguvu za Mungu zijae. Na Mungu anasema mwanangu, sawa, nafuatilia, una kiu, sawa, naona unaomba, lakini kuna mambo mwanangu yamejaa ndani yako, yamejaa, una chuki na fulani, yamejaa. Wewe unasema hamuna, yule alinionea mno, wewe alifyeka mahindi yangu, mimi siwezi nikamsamehe mahindi yangu yote. Nasema mwanangu, ili nikujaze, toa. Wewe unasema alinionea, na Biblia inasema wewe mpole kiasi. Mungu ni mvumilivu. Anarudi tena, mwanangu, mwaga hiyo, toa hiyo. Sasa mnagombana na chai. Chai inasema mwaga ya ndani, nasema wewe hamna, na weka hivi hivi, unakula hasara wewe. Haleluya. Maneno, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu. Kila mmoja afungue Hesabu 12. Fungua uende pamoja na mimi. Hesabu 12 Ule mstari wa kwanza nitasoma mpaka 9. Nitasoma mpaka 9. Neno la Mungu linasema, kisha Miriamu na Haruni wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote walioko juu ya uso wa nchi, yani zaidi ya mimi, zaidi ya wewe, zaidi ya yeyote. Yeye alikuwa mpole, mpole Musa. Anasema Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu, akamwambia, toka nje ninyi watatu, mwende hemani mwakukutanie. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu. Huoni Musa anaitwa. Nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maono waziwazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumunena mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Nini Mungu kimemfanya kasirike? Maneno, maneno. Musa alikuwa kijana, saa imefika nataka kuoa. Kula ikamwangukia mwanamke mmoja Mkushi, Mwafrika kwa lugha nyingine. Haya, alipomuoa yule Miriam akaanza na kaka yake, hivi Mungu amesema na yeye tu, sisi hakutuambia? Wameanza manunguniko, eti Bwana amemwambia aoe Mkushi, eti Mungu amemwambia aoe Mkushi. Wakasema mengi, yale maneno yakafika kwa Mungu. Mungu akashuka. Alipokuja alikuja na hasira, na alionekana kama na upole kweli, mpaka akawafungulia na semina kama naupenda, akasema sikilizeni jamani, Joni niwafundishe, akiwepo nabii katikati yenu nitajifunua kwa ndoto, nitajifunua kwa maono wazi wazi, lakini kwa mtumishi wangu Musa nitasema mdomo kwa mdomo, yeye ni mwaminifu. Sasa ameshakasirika, kwa nini mlikuwa mnamsema mabaya huyu? Wote wanatetemeka. Akaondoka kwa hasira ile, anaondoka kwa hasira, akawapiga na ukoma. Safari ya Waisraeli ikasimama, hawakuendelea mpaka huyo amepona. Maneno, maneno, vimaneno, vimaneno ndio vinavyotumaliza. Kama hutaondoa maneno maneno, yani hata mtu akitokea hapa anasema mimi ninaoa, lazima cha kwanza kitakachotokea maneno maneno. Akisema mimi ninaolewa, cha kwanza kitakachotokea maneno maneno. Akisema mwenzenu nataka nijenge nyumba, Kitakachotokea maneno maneno. Mwenzenu, nimepata ofa ya kwenda Marekani. Kitakachotokea maneno maneno. Mwenzenu, nataka studio nikatoe wimbo. Huoni neno linatokea la kumbariki, ila yanatangulia maneno maneno. Kwa nini yatokee haya? Unaonywa uwe na neno la kubariki. Acheni maneno mengine. Jina Bwana ibarikiwe. Acheni maneno mengine, uwe na neno la kubariki. Unagundua hili neno, mbona kuna hili kuna hili, nendeni mshauriane. Acheni vimaneno vimaneno, haujaitiwa hivi, utapata ukoma. Na ndio maana unashangaa kuna watu wamepata ukoma mpaka sasa wana matatizo hayaishi, na wanaomba wanaomba, kumbe uliwahi kumsema mtu ana mafuta, yale mafuta ya Mungu yamekupiga, na ile hata ukikemea haishi. Mpaka cha kufanya, nenda kwake kamwambie hivi. Unanielewa kanisa? Nenda kwake tena kwa ujasiri, mwambie ninaomba mtumishi, nisamehe, nilisema hivi na hivi na hivi na hivi, naomba unihurumie, kuna hili na hili limetokea, halina majibu. Sikia, hata ukienda ukatafuta mtumishi mwingine akuombee, ninakwambia ni ngumu kutengeneza, ngumu, kwa sababu Mungu amekupiga kwa ajili ya hili, mpaka ujue. Nenda kaangalie hawa baada ya ukoma walienda wapi? Walienda kwa Musa, wakamwambia Musa, tunaomba tuhurumie. Musa akaingia kwenye maombi tena kuwaombea, Mungu wasamehe watu hawa, akawasamehe. Wasamehe, lakini anasema mpaka ziishe siku 7 wakae nje ya kambi wajifunze. Alikasirika sana. Na wewe ukiona ulifanya namna hiyo, tatizo limetokea, unajaribu kupambana, linaendelea, dawa ni moja, nenda kwa huyo uliyomsema. Inawezekana na neema kama ya Musa ambayo hataki iharibiwe. Wewe umeamua kumsema vibaya, hautafanikiwa. Ya nini uende jehanamu? Ya nini uendelee kuteseka wakati ngalipo neema kutengeneza? Na ikiwepo ni wewe uko hapa uliyesema namna hiyo, ukiona mtu amekuja kama na Mungu, acheni hasira. Musa mwenyewe alikuwa hana hasira, huona najibu kitu, akaingia kwenye maombi, anawaombea, akawaombea msamaha, wakatakaswa, akafungua kile kifungo, safari kaanza. Na we nenda kaombewe rehema na kwisha, utashangaa mabadiliko yanatokea mara. Acheni kuwanena watu vibaya. Unanielewa sasa? Unanielewa sasa? Mwambie jirani yako, ondoa hasira ya uovu ndani ya moyo. Rudia mara ya pili. Simama.